Serikali imeanza kusimamia utekelezaji wa agizo la kupiga marufuku uzalishaji, uingizaji, usambazaji na matumizi ya vifungashio vya plastiki vya kufungashia pombe kali, yaani viroba, ambapo taasisi zinazohusika katika kusimamia amri hiyo zimeendesha ukaguzi jijini Dar es Salaam. Taarifa ya David Ramadhani inasomwa studio.
Operesheni hiyo imeendeshwa na maafisa kutoka Mamlaka ya Chakula na Dawa, Shirika la Viwango Tanzania, Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Tume ya Ushindani na Jeshi la Polisi. Ukaguzi katika kiwanda cha Tanzania Distilleries Limited umebaini uwepo wa vifungashio aina ya viroba, huku mashine za kutengenezea vifungashio hivyo zikidaiwa kuendelea kufanya kazi hadi jana, maelezo ambayo yalikanushwa na wahusika wa kiwanda hicho.
Hii mashine kwa clean.
Yaani kuna unaposema clean,
Minga. Wewe endelea na upande wako wa jeshi la polisi.
unapofanya cleaning
Unapoteza muda. Unasikia? Lazima hii production ilikuwa inaendelea. Uongo kweli?
ndio.
Hadi leo hii ilikuwa inaendelea.
Ngoja nikwambie. Soma, ngoja, nataka nikueleze, nataka nikuonyeshe jinsi ilivyo.
No. Ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaendelea.
Katika production unapoweka roller hapa, roller inaingia hapa, inakuwa printed tarehe ya leo. Sasa tarehe uliyoiona hapa ni tarehe ya jana.
Wakizungumza na Channel 10 kuhusiana na ukaguzi huo, meneja wa Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Mashariki Bwana Emmanuel Alphonse anaeleza zaidi.
Kipaumbele cha siku ya leo ni utekelezaji wa agizo la serikali kupitia Waziri Mkuu na Waziri wa Ofisa Makamu wa Rais Mazingira kuhakikisha kwamba kuanzia leo hakuna utengenezaji, utunzaji, usambazaji na uuzaji pamoja na utumiaji wa pombe zinazofungashwa katika viroba.
Naye meneja wa Tanzania Distilleries Limited Bwana Davis Deogratias amesema kuwa kuhusu agizo la serikali la kupiga marufuku vifungashio vya plastiki marufuku kama viroba, anaeleza.
Tulipata tangazo la serikali na baada ya kupata tangazo la serikali tumeanza mchakato wa kubadilisha teknolojia kutoka kwenye vifungashio vya plastiki kwenda kwenye chupa ambazo zinarudi.
Lakini hapa tumeona kuna baadhi ya vifungashio vina tarehe ya jana, mliendelea na uzalishaji?
Tangazo lilisema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 kusiwe na uzalishaji wala uuzaji wa pombe iliyowekwa kwenye mifuko ya plastiki.
Hatua gani Tanzania Distilleries imechukua sasa?
Sasa hivi tunahakikisha kwamba tunakimbiza mchakato wa kupata teknolojia hiyo mpya ya kupata vifungashio vya chupa.
Akizungumza jana na waandishi wa habari, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira January Makamba amesema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuzalisha, kusambaza na kutumia vifungashio vilivyopigwa marufuku kwa mujibu wa sheria, na kwamba operesheni ya kukagua utekelezaji wa agizo hilo la serikali itaendeshwa nchini kote kuanzia Machi 2 kupitia kamati ya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na kamati ya mazingira katika ngazi ya mkoa, wilaya, tarafa, kata, vijiji na mtaa. Upendo Msuya, Channel 10.